Huwezi ukaleta vifaa tiba wakati huna mahali pa kuweka, jengo huna.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni msingi wa jengo. Kitu cha pili, kisha kuwepo jengo, nini kinatakiwa? Unakuta automatic wanatakiwa wataalamu watakao kuwepo kwenye jengo. Wataalamu hao wanahitaji nini? Wanahitaji vitendea kazi. Kwa hiyo kwenye swala la miundombinu ya ujenzi wa majengo tumefikia 98%. Lakini swala la watendaji tumefikia maybe 80%. Na swala la vitendea kazi huenda tukawa tumefikia 60%. Lakini lengo letu ni kufikia 100% kwa hivi vitu vyote. Kwa hiyo hatua tunayoenda ni hatua nzuri kwa vitu vyote ambavyo vipo. Kwa hiyo wananchi wetu tuvumiliane na tusaidiane kwa pamoja. Unajua na bahati mbaya kidogo, unavyosema kwamba fulani hajanifanyia kitu fulani,
Ehe.
Ndio.
angalia wewe mwenyewe umejifanyia nini. Si umemfanyia, umejifanyia nini wewe mwenyewe katika hilo swala.
Mm. Mhm.
Baada ya kujifanyia nini, mwenzio umemfanyia nini nje ya wewe, then uende kunyosha kidole kwa mtu mwingine. Serikali unasema kufanyie wewe, wewe umefanyia nini serikali?
Mhm.
Umelipa kodi kwa wakati? Umesaidia kufanya usafi wa mazingira ili magonjwa yasiwe mengi tunapokwenda kule kwenye foleni tupungue?
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu ni vitu ambavyo tunatakiwa kutegemeana, lakini yote kwa yote ni kwamba ushirikiano na mawasiliano ndio vitaenda kusababisha hivi vitu kwenda vizuri.
Basi sawa, tutarejea hapa tuendelee kuzungumza na mwenyekiti, lakini kwanza tupate mapumziko kidogo jamani, hata mwenyekiti naye ashushe pumzi, eh?
Vitamini Asubuhi.